Kirusi kijacho kitakuwa kikali zaidi kuliko hiki.
You can read more about this in my new book, How to Prevent the Next Pandemic.
Nikamuuliza, umejuaje hivyo? Ni sayansi au ni cha Mungu? Na kama ni cha Mungu, wewe ulikijuaje? Na kama ni sayansi, kwa nini mnavitengeneza?
Ni mchezo mchafu wa kuliangamiza taifa na dunia, ni mchezo wa shetani.
Lockdown ya waliokataa chanjo, hatua inayotazamiwa kuchukuliwa na mataifa yote duniani. Katika special report tutaangalia kile ambacho ulimwengu unakitazamia kuwafanya wakazi wote wa dunia kupata chanjo. Dunia na serikali zake zitatakiwa kupitisha marufuku ya hakuna kutoka nje kwa wote ambao watakuwa hawajachanja chanjo ya corona. Tuanze na barani Ulaya.
Well, they're living under lockdown with no full access to society or jobs. They're also facing fines and even jail.
Watu wengi barani Ulaya wanaishi chini ya zuio la kutotembea wala kuwa na uhuru kamili wa kupata huduma za kijamii. Wanakabiliwa pia na faini na hata kufungwa jela.
That's what the unvaccinated are up against in many European countries, and the backlash is growing.
Ndicho wanachokabiliana nacho wasio na chanjo huko Ulaya, na mapambano ya kupinga sheria hiyo yanazidi kuongezeka.
When I talked to American Alicia Duran and her German husband Andreas, they were packing, trying to get out of Germany as quickly as possible with their three children.
Nilipozungumza na Mmarekani anayeishi Ujerumani na mmewe Mjerumani Andreas Durin, walikuwa wanapaki mizigo yao wakijiandaa kuihama Ujerumani.
They've had enough of Germany's strict COVID policies.
Wamebanwa na sheria za korona za Ujerumani vya kutosha.
Europe is in the midst of an uprising of the unvaccinated, pitting citizens who refuse to get the jab against governments that want the pandemic to end, and neither side is backing down.
Ulaya iko katikati ya maandamano makubwa ya kupinga sheria zinazowabana raia, wakipinga hatua za kukomesha korona zilizochukuliwa na serikali za mataifa hayo. Na hakuna hata upande mmoja unaolegeza msimamo wake.
Nation by nation, Europe is turning into a two-tiered society in which those who refuse to be vaccinated are locked down, without full access to society or jobs, facing fines and even jail.
Taifa moja baada ya jingine, Ulaya inageuka bara la udikteta. Kwa wale wanaokataa kuchanjwa hawataruhusiwa kutembea wala kushirikiana na jamii nyingine wala kufanya kazi, wakikabiliwa na faini na hata kufungwa jela.
The Durans are leaving Germany after Andreas became unable to work because of COVID restrictions.
Familia ya Durin inaihama Ujerumani baada ya Andreas kuachishwa kazi kwa kukataa chanjo.
I'm not allowed to work anywhere really without providing a
Hapa nilipo siruhusiwi kufanya kazi mahali popote bila kuwa na cheti cha chanjo.
proof of vaccination or recovery.
Well, there's also no more privacy.
Lakini pia hakuna faragha.
Like you go into the bakery and the cashier will loudly ask you for your vaccine pass if you want to go over there for coffee.
Kila mahali unaulizwa cheti cha chanjo. Hata uende mgahawani kunywa kahawa unaulizwa umechanja.
And the people, no, like very loudly.
So are you vaccinated?
The discrimination is terrible.
It's a similar story across Europe.
Hiyo ndiyo hali inayoendelea duniani.
In Italy, the unvaccinated. Austria is ground zero for the world's toughest COVID policies.
Austria ndiyo taifa linaloongoza sasa kuwa na sheria ngumu za korona duniani.
The unvaccinated have already been in lockdown for almost a month, and next year will have to pay $4,000 in fines every 3 months.
Wasiochanjwa wanaishi chini ya zuio la kutotoka nje kwa zaidi ya mwezi sasa, na mwaka ujao watatakiwa kulipa faini ya euro 3600 sawa na dola 4000 Tanzania shilingi milioni 9,200,000 kila baada ya miezi mitatu. Na kama mtu hawezi kufanya hivyo, analazimika kwenda jela mpaka atakapochanjwa. Huko nchini Uganda, Waganda watangaziwa kuchanjwa kwa lazima dhidi ya COVID-19. Bunge la Uganda linajiandaa kujadili marekebisho ya sheria ya afya kwa umma ya mwaka 2021 ambayo itawalazimu raia wote wa taifa hilo la Afrika ya Mashariki kupata chanjo dhidi ya COVID-19. Baadhi ya makundi ya kiraia yamesema yatakwenda mahakamani kupinga sheria hiyo. Tukitoka Uganda turejee tena huko barani Ulaya. Tunakutana na Bwana Eric Hewitt. Yeye naye ni Mmarekani Anaishi Austria na mkewe na watoto wake watano. Alipohojiwa na CBN News alisema serikali zinataka kusimika utawala wa kiimla.
The government is attempting to transform the society into a totalitarian police state.
Medical privacy, still a law in Austria, has been breached by the government.
Serikali imevunja faragha ya mgonjwa.
The state knows who has and who hasn't been vaccinated, and there are fears the government will use vaccine passports to include new Chinese-style digital identities.
Serikali inafahamu wote waliokwisha kuchanjwa na wale ambao hawajachanjwa, na iko hofu ya kwamba serikali itatumia vitambulisho vya chanjo kufuatilia na kudukua maisha ya watu sawa na inavyotumika sasa nchini China.
Catholic activist Alexander Tschugguel says Austrians have become the lab rats of the Western world.
Austria ndiyo imewekwa kuwa maabara ya panya wanadamu wa kufanyiwa majaribio kwa ajili ya kile kinachoujia ulimwengu mzima. Hayo ni maneno yaliyosemwa na mwanaharakati Mkatoliki Alexander Tschugguel. Alexander yeye alizidi kuhoja akisema,
Do you want the government which enforces things like abortion, homosexual marriage, other things, so a government which definitely shows that they do not only not follow the teaching of our Lord and Savior Jesus Christ, but rather fight against it?
je, utaruhusu serikali ambayo imekubaliana na mambo kama vile haki za utoaji mimba na ushoga, ndoa za jinsia moja, serikali za namna hiyo ambazo sio tu kwamba hazitii bali hazifuati kabisa matakwa na mafundisho ya Bwana Yesu, ndiyo hizo utaruhusu zijue mambo yako yote ya faragha?
Do you want them to have every information available and full control of where you're allowed to go and where you're not allowed to go, like in China?
Yaani wao ndio wakuamulie wapi uende na wapi hupaswi kwenda? Kwa kweli tunasema hapana, na hii ni sababu inayotufanya tuandamane.
I say no, and that's the reason we go and protest.
Kwani maneno ya Mkatoliki Alexander Tschugguel wa chuo kikuu cha St. Boniface Institute. Bwana Eric Hewitt yeye hajaihama Austria, bali ameamua kuendelea kuwa humo na amalizie mapambano yake ya kupinga chanjo ya korona na sheria zake akiwa huko huko Austria.
Hewitt has decided to stay in Austria and fight.
God has placed me at a critical battle in the spiritual war. The whole society is becoming this inhuman machine based on fear and repression. And so what we want, I want to restore a human society.
But the Durins in Germany have had enough.
Lakini huko Ujerumani, familia ya Durin wamepambana vya kutosha huko Ujerumani.
It's beautiful when people want to stay and fight, but we feel like
Wanaona kama raia wamezidiwa na
the fight is lost here.
They see Germany laying the groundwork for its own nationwide vaccine mandate that could include children.
serikali, na hivyo uamuzi walionao ni kuihama Ujerumani waende angalau Marekani, ambako inaonekana raia bado wana nguvu za kuitiisha serikali. Hatuwezi kuunga mkono udikteta wa kitabibu.
Enough with the medical tyranny. Live free or die has never meant more to me than it does now.
Kuishi huru au kufa hakujawahi kuwa na maana isipokuwa sasa. Lazima kuishi kwa uhuru, vinginevyo ni bora tufe.
We must live free or we will die.
We are all from different political orientations, from different political parties, from different assumptions and backgrounds, from different races and creeds.
Tumekusanyika hapa tukiwa watu wa uelewa mbalimbali wa kisiasa, vyama tofauti tofauti vya siasa na rangi na kabila mbalimbali. Tuko hapa Waislamu, Wayahudi kwa Wakristo.
They've got a Muslim, a Jew, and a Christian.
We stand before you today, and we are not one doctor.
Tunasimama mbele yenu leo. Hatuko daktari mmoja.
We are 17,000 doctors.
Tuko zaidi ya madaktari 17,000, zaidi ya madaktari wote wa NIH, zaidi ya CDC na FDA.
That's more than the NIH, more than the CDC, and more than the FDA.
We are fighting a war.
Tuko katika vita, vita juu ya afya zetu.
It's a war on our health.
We're broadcasting live at the biggest medical freedom event I've ever been to in my life. Certainly the biggest one we've seen in the United States of America. Tens of thousands of people right now. We've got the monument behind us. We're walking to the Lincoln Memorial. It's incredible. This is a beautiful day in the United States of America. All right. Hey, hey, ho, ho. Vaccine mandates have to go. Hey, hey, ho, ho. Vaccine mandates have to go. Look at this. This is it. It's happening, everybody. We're waking up.
Make a little noise if you love freedom.
We did it! Here we are! President.
Ubaguzi kati ya waliochanjwa na wasiochanjwa ni wa kutisha sana barani Ulaya, na ambaye hajachanjwa analazimika kupimwa kila baada ya saa 24 na awe na kitambulisho kitakachomuonyesha kwamba ametoka kupima ndani ya saa 24, na saa hizo 24 zikiisha kupita, kitambulisho hicho pia kinakuwa kimemaliza muda wake, na hapo utatakiwa tena kwenda kupima mara nyingine ili upate kingine.
Gunnar Beck, a German member of the European Parliament, calls Europe's COVID policies dangerously authoritarian.
Gunnar Beck, mbunge wa bunge la Umoja wa Ulaya EU kutoka Ujerumani, aliziita sheria hizo za korona za Ulaya kuwa za hatari na za kidikteta. Sheria ngumu za korona Ujerumani zimekuwa za kinyama mno. Mama huyu anasema binti yake wa miaka 10 anaelekea kufariki dunia kwa sababu ya chanjo.
Germany's COVID restrictions have been so draconian, this German mother says her 10-year-old daughter wants to die. Beck believes if Germany introduces a vaccine mandate, the EU will follow with a European-wide mandate.
Bwana Becker anaamini kama Ujerumani itafanikiwa kusimika sheria hizi, basi Umoja wa Ulaya wote utafuata nyayo. Huko Sweden wameanza kutumia kitambulisho cha chanjo kinachoingizwa kwenye mkono kwa njia ya sindano maalumu katika muundo wa microchip.
In Sweden, enthusiastic citizens are voluntarily injecting their vaccine passports into their hands in the form of readable microchip. Is ground zero for the world's toughest COVID policies.
Austria ndiyo taifa linaloongoza sasa kuwa na sheria ngumu za korona.
The unvaccinated have already been in lockdown for almost a month, and next year will have to pay $4,000 in fines every 3 months unless
Wanaishi chini ya zuio la kutotoka nje kwa zaidi ya mwezi sasa, na mwaka ujao watatakiwa kulipa faini ya euro 3600 sawa na dola 4000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 9,200,000 kila baada ya miezi mitatu, na kama huwezi kufanya hivyo itakubidi uchanjwe kwa lazima. Maandamano ya kupinga sera za korona Ulaya yanazidi kuenea kuanzia Barcelona mpaka Brussels Ubelgiji, mpaka Kiev Ukraine, hadi nchi za Balkan.
Protests against Europe's COVID policies are now as far-flung as Barcelona to Brussels to Kiev in Ukraine to Zagreb in the Balkans, where this Croatian IT expert said, "I came here to fight against fascism, totalitarianism, these insane restrictions, and insane politicians."
Hapa ni mtaalamu wa IT wa Croatia. Yeye alisema, nimekuja hapa kupinga ufashisti na udikteta na sheria hizi za kiwazimu zinazotungwa na wanasiasa vichaa.
Protesters are demanding what they used to take for granted: freedom.
Waandamanaji wanahitaji kitu kimoja tu, uhuru wa kujichagulia tiba. Lakini inavyoonekana tiba hii ya korona ni tiba ya lazima. Austria ndiyo imefanikiwa kusimika lockdown ya kwanza duniani ya wasio na chanjo. Tukiangalia special report inside the Austrian lockdown, Bwana Fred Seya, mwanahabari wa chombo cha Unheard, yeye alituingiza katika mji mkuu wa Austria kuangalia hali ilivyo mjini na kwa watu mbalimbali. Wasio na chanjo wanalazimika kubaki majumbani mwao pasipokuwa na ruhusa ya kutoka nje.
Hi. Hello. Is Mia home too? Oh, great. Hi. Freddie.
Nice to meet you, Mia.
Lovely to meet you.
Lakini wale waliochanja tayari wanaruhusiwa kuvinjari katika maduka na masoko na kuingia katika migahawa.
I believe that it's a good decision from the government.
Baadhi ya waliohojiwa, ikiwemo bibi huyu, alipoulizwa anajisikiaje juu ya uamuzi wa serikali kupitisha sheria za kuwafungia waliokataa chanjo wasichangamane na wengine wala kuja masokoni wala kuruhusu watoto kwenda shule, bibi huyu mwenye umri mkubwa kabisa yeye alisema yafuatayo: I think it comes much too late.
I think it comes much too late.
Nafikiri sheria hiyo imekuja kwa kuchelewa.
They're crazy.
Ni wapumbavu.
And all the trouble we have is due to those people who believe in, I don't know, the earth is flat.
Matatizo yote tulionayo ni kwa sababu ya hao watu ambao wanasema sijui dunia ni flat.
Majority of society depends on idiots.
Kama jamii nzima ya watu itategemea akili za watu wapumbavu, then hakuna namna ya kuwasaidia na itakuwa ndio mwisho wa jamii.
Then we can't be helped, and that's the end of society.
Hayo ndiyo yanayoendelea duniani katika upande wa chanjo ya korona. Na baada ya hatua hizo zinazochukuliwa na mataifa kama tulivyoambiwa na Bwana Alexander Tschugguel ya kwamba ni majaribio, baada ya majaribio hayo kufanikiwa yatakwenda kote duniani. Ndani ya joho lake jeupe, Papa Francis pasipo wasiwasi alitoa mwito wa kutisha ambao ulinukuliwa na vyombo vya habari mbalimbali duniani. Papa Francis Awaonya wanaokataa chanjo. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameita hatua ya watu kukwepa kupata chanjo ya COVID-19 kwamba ni mauaji ya kujitakia, akisema wale wanaokataa chanjo hiyo wanacheza na afya zao na pia maisha ya watu wengine, akiwaita watu wanaopinga chanjo hiyo kuwa wenye kupingana na kifo. Maajabu kabisa.
Welcome to the headquarters of the Seventh-day Adventist World Church. Opened in 1989, this building, known as the General Conference, houses 5 separate entities. Please join us as we take an inside look around the building. We start our tour in the Visitors Center.
Tukirejea kwa Waadventista wa Sabato ambao kwa muda mrefu wamekuwa watangazaji wa kanuni 8 za afya na kuhamasisha watu katika tiba asili, imekuwa kinyume katika janga la corona, wakati ambapo ulimwengu ungetegemea kupata mengi kutoka kwa Waadventista wa Sabato waliochukuliwa kwa muda mrefu kama watangazaji na wasukumaji mbele wa tiba za asili, kwamba wangekuwa na cha ziada katika ulimwengu huu ulio katika janga la corona. Matokeo yake ulimwengu umekutana na ukimya wa kutisha kutoka kwa dhehebu hilo. Lakini tukiwa katika ripoti hii maalum, tuliamua kutembelea nyaraka za Waadventista wa Sabato, hasa juu ya kile kinachoaminika kuwa ni maandiko ya Ellen White ambaye anachukuliwa na Wasabato wengi kama nabii. Hapo tulikutana na barua ya manuscript volume 14 ya mwaka 1899 ikiwa na maneno yafuatayo, nasi tukayaona ni heri kuyanukuu. Anasema, the medical fraternity represented to me as a Freemasonry with their long unintelligible names which common people cannot understand, would call the Lord's prescription for Zachariah quickly. Ya kwamba mfumo wa tiba za kisasa uliwasilishwa kwake kwa njia ya maono kwamba ulikuwa wa Freemason ukiwa na majina yasiyotamkika wala kufahamika vizuri kwa watu wa kawaida, ungeweza kuhalamisha tiba za asili na kuita tiba kama ile Mungu aliyotumia kwa Mfalme Hezekia kwamba ni ya kibabaishaji. Kwa kalamu yake anaandika akisema, we must leave drugs entirely alone, for in using them we introduce an enemy into the system. Lazima tuachane na utumiaji wa madawa haya, tuyaache yenyewe pasipo kuyagusa, kwa kuwa katika kuyatumia tunaingiza adui ndani ya mfumo wa mwili. Na kuwaandikia hivi kwa sababu tunalazimika kukutana na dawa hizi kwa madaktari katika nchi hii, na sisi hatutaki kufanya jambo hili. We want the door closed against the enemy before the lives of human beings are impaled. Tunahitaji kufunga mlango dhidi ya adui kabla ya maisha ya binadamu kuharibiwa. Pamoja na kifo kilikuwa kimetangazwa tayari kwa Mfalme Hezekia, lakini kwa maombi yake alisikiwa. Wale waliokuwa wakimhudumia waliambiwa kuchukua majani ya mtini na kuyaweka katika eneo lake la ugonjwa, na mfalme aliponyeshwa. This means was taken by God to teach them that all their preparations were only depriving the king of the power to lie and overcome disease while they pursued their course of treatment. His life could not be saved. The Lord diverted their minds from the wonderful mystery to a simple limit of nature. Anasema hatua hii iliyochukuliwa na Mungu ilikuwa ni kuwafundisha wale waliokuwa wakishughulika na Mfalme Hezekia ya kwamba jitihada zao zote zisingeweza kurejesha uzima na kuokoa maisha yake. Bwana Aliwabadili mawazo ya akili zao kwa kuwaelekeza katika maajabu ya tiba rahisi za asili.
Ni mbadala ambao ilikuwa ni ya siku nyingi, lakini watu walikuwa tushaisahau. Ila kwa sasa hivi baada ya corona ndio watu wakakumbuka tena kurudi ulikotoka kule. Kwa hiyo mimi nashukuru, sio kubaya, anayehofu kuingia huko kuko vizuri.
The Lord will bless the physicians who depends on natural methods, helping every function of the human machinery to act in its own strength in restoring itself to proper action. Bwana atambariki daktari anayetegemea njia za asili kusaidia mfumo mzima wa mashine ya mwanadamu kutenda kazi, kurejesha nguvu zake kwa kila kiungo kiwajibike katika kurejesha afya na kuwa katika utendaji bora.
Together for one solid purpose, and that was to support freedom of choice and bodily autonomy.
Medical freedom has been hijacked by hospitals, by insurance companies, by the government, and by big pharma.
Uhuru wa tiba umetekwa nyara na mahospitali na mashirika ya bima na serikali na makampuni ya dawa Big Pharma. Sasa ni wakati wa kuamka.
Now is the time to stand up. Don't let other people decide what goes in your body, and certainly don't let other people decide what goes in your children's bodies.
Usiache watu wengine ndio wakuamulie kitu gani kinachoingia mwilini mwako na katika miili ya watoto wako.
We are all from different political orientations, from different political parties, from different assumptions and backgrounds, from different races and creeds and colors.
Tumekusanyika hapa tukiwa watu wa uelewa mbalimbali wa kisiasa, vyama tofauti tofauti vya siasa na rangi na kabila mbalimbali. Tuko hapa Waislamu, Wayahudi kwa Wakristo.
We stand before you today,
Tunasimama mbele yenu leo.
and we are not one doctor.
Hatuko daktari mmoja,
We are 17,000 doctors.
tuko zaidi ya madaktari 17,000, zaidi ya madaktari wote NIH, wa CDC na FDA.
That's more than the NIH, more than the CDC, and more than the FDA.
If there is risk, there must be choice.
Kama kuna hatari ya kudhurika, lazima pia uwepo uhuru wa kuchagua.
Of modern bioethics.
Chanjo hizi za kinasaba haziko salama kabisa.
These genetic vaccines, they are not completely safe, and the full nature of the risks remain unknown.
Zitaleta madhara gani ndani ya mwili? Matokeo yake bado hayafahamiki.
You alone have the autonomy over your body.
Ni wewe peke yako uliye na mamlaka juu ya mwili wako.
You have the freedom to determine what happens to your body.
Unayo haki ya kuamua ni nini kiingie ndani ya mwili wako. Mwili wako ndiyo miliki yako halisi.
That is your sole possession. In many ways, it's the only thing you really have.
Kimsingi ndicho kitu pekee unachomiliki.
Nikasema goja nimuombe Mungu wangu atanielekeza lipi la kufanya kwa ajili ya Watanzania hawa. Nikaona goja nitumie hii knowledge walionipa wao. Nikaanza kupima vifaa mbalimbali. Nikapima papai, nikalikuta nalo lina corona. Nikampima kware, nikamkuta naye ana corona. Nikasema huu ni mchezo mchafu wa kuliangamiza taifa na dunia, ni mchezo wa shetani.
Baada ya kuangalia wito wa Mama Msabato, huyu anayeaminiwa kuwa ni nabii na kanisa la Waadventista wa Sabato ambao wamejivika ukimya wa ajabu kusema lolote juu ya nini kifanyike katika janga la corona, wakizidiwa hata na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Magufuli, lakini pia wakizidiwa na rais wa Brazili ambaye yeye alisema hawezi kupata chanjo kwa sababu mwili wake una kinga ya kutosha, lakini pia wakizidiwa na rais wa Madagascar ambaye yeye alisema watatengeneza dawa ya asili kwa ajili ya kupambana na corona. Waadventista wa Sabato wanaojinadi kuwa ndio waliokabidhiwa ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu na kwamba wanahubiri ujumbe wa malaika watatu unaoambatana na matengenezo ya afya kwa kurejesha mwili katika chakula cha asili kutoka katika ardhi na tiba za asili kutoka katika mimea, wamejigubika ukimya wa kutisha mno kiasi kwamba wengi wanafikiri upya. Je, ni Wasabato wale wale waliofahamika miaka ya 90 80 ndio tulionao katika karne ya 21 miaka 2000, au ni kitu kingine cha dhehebu jipya lililojivika jina la Waadventista wa Sabato?
Unaweza kutuachia maoni yako chini. Kusini mwa Japani na China, mashariki mwa bara la Hindi. Hii ni ramani kwa juu ikionyesha mji na majimbo ya Australia kutoka juu, bara au nchi iliyojulikana kama taifa la amani na uhuru, lakini leo ni maarufu kama gereza huru la watu waliokataa chanjo. Katika baadhi ya majimbo unalazimika kusikani simu yako ili upate ruhusa ya kuingia kanisani. Mama huyu mjamzito alikamatwa Australia kwa kosa la kuposti katika Facebook juu ya maandamano ya kupinga chanjo.
Police helicopters look for lockdown violators, like these folks trying to enjoy an evening on a rooftop.
Hawa walikamatwa wakiwa nje ya ghorofa wakipunga upepo usiku.
And the government has fired rubber bullets and tear gas at any lockdown protesters, including children.
Serikali imeendeleza mapambano makali dhidi ya waandamanaji ambao ni pamoja na watoto. Nchini Australia, serikali ikiwa na mashaka na wewe inakutumia ujumbe wa SMS ambao utatakiwa uujibu kwa kuitumia picha ikiwa na utambulisho wa GPS.
James
Usipofanya hivyo, polisi watakuja nyumbani kwako.
If you don't send the government your photo and location when it sends you a text, the police will come to your door. Melbourne pastor Paul Furlong has been arrested 3 times and placed in solitary confinement for opening his church during the lockdowns.
When I was in prison, the reason I did was for what I believe was a greater law, and that was to obey the word of God.
Dunia inageuka kuwa kafira state. Tutue barani Afrika.
Zimbabwe has told its civil servants unwilling to get vaccinated to resign as it seeks to increase inoculations against COVID-19. The Southern African country has already made it mandatory for people to get vaccinated to go to markets, gyms, restaurants, and to sit university exams.
Huko nchini Zimbabwe, raia hakuna kuvuka eneo moja kwenda lingine bila kuwa na kitambulisho cha chanjo, na hata mwanafunzi wa chuo haruhusiwi kuingia katika chumba cha mtihani bila kitambulisho cha chanjo.
Private companies have also made it mandatory for their employees to be vaccinated. Measures have triggered indignation among some, who also called down to vaccination centers as people scramble to get a dose. Zimbabwean Justice Minister Ziyambi Ziyambi, including 100,000 teachers.
Kunaendelea kuwa na maandamano ya kupinga chanjo pamoja na kitambulisho cha chanjo kote duniani. Dunia inageuka kafira state. Uhuru wa dhamiri unanyongwa taratibu, lakini kwa uhakika. Uhuru wa tiba nao haupo tena. Itakumbukwa kwamba corona ndilo tukio lililoingiza dunia kwenye New World Order. Tangu mwaka wa 2019 dunia imeingia rasmi kwenye mpango mpya wa ulimwengu ambao Wasabato wameuhubiri sana kabla hawajajivika ukimya walionao hivi leo. Dunia itegemee mlipuko mwingine wa ugonjwa ambao utakuwa ndio wa mwisho, na huo utawafanya watu wote duniani kulazimika kupata chanjo kwa lazima. Wale wanaoihama miji wangeharakisha sana, maana tatizo la kuuza na kununua litakuwa kubwa mno, hususan katika miji. Hutasafiri wala hutaingia ofisi yoyote pasipo chanjo.
Weke tayari. Karibuni humu na katika masafari yangu nilifanya mazungumzo na watu kadhaa. Nilishangazwa na mmoja kati niliyozungumza nao. Ananiambia, unajua Mheshimiwa Rais, kirusi kijacho kitakuwa kikali zaidi kuliko hiki. Nikamuuliza, umejuaje hivyo? Ni sayansi au ni cha Mungu? Na kama ni cha Mungu, wewe ulikijuaje? Na kama ni sayansi, kwa nini mnavitengeneza? Kirusi kijacho kitakuwa kikali zaidi kuliko hiki.
Ulimwengu uko chini ya utawala wa kidikteta. Yanayofanyika Ulaya yatakwenda kote ulimwenguni.
Quote Ellen G. White in her book Education, the greatest want of the world is the want of men, men who will not be bought or sold, men who in their innermost souls are true and honest, men who do not fear to call wrong by its right name, men whose conscience is as true to duty as the needle to the pole, men who will stand for the right though the heavens fall. End of quote.
Kirusi kijacho kitakuwa kikali zaidi kuliko hiki.
You can read more about this in my new book, How to Prevent the Next Pandemic.
As the sun gently sets, we will ever treasure these moments we've kept and live with the hope and long for the day when we see our Savior and we hear him say, throughout eternity,